Kutoka katika viwanja vya magereza hapa jijini Mbeya ni kwamba mashindano ya Dream Intercollege yameendelea siku hii ya leo, na hapa leo umepigwa mchezo wa football na netball, lakini kwa sasa tunazungumzia mchezo wa netball ambao umeshamalizika na timu zote mbili. Ilikuwa kati ya Utumishi dhidi ya TIA na kikosi cha timu ya Utumishi ambao walikuwa wenyeji wa mchezo wa siku hii ya leo wameweza kupoteza. Na mbele yako hapa nipo na mchezaji wa timu ya Utumishi. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Na niko poa kabisa.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Hebu tuambie kiujumla mchezo ulikuwaje?
Kiujumla mchezo ulikuwa ni mzuri na tumecheza vizuri, kwamba hatujapoteza, ila tuna imani wakati mwingine tutashinda.
Shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa tu labda watu pumzi ilikuwa haipo, ila tuseme ndani tulikuwa tumecheza vizuri, goli tulikuwa naye mzuri, yani kila siku tulikuwa vizuri. Tatizo tu kidogo tu yani katikati.
Pumzi ilikuwa hamna. Una uhakika mchezo wa marejeano mtafanya vizuri?
Unaofuata tutakuwa vizuri na imani tutashinda, ushindi ni kwetu sisi.
Unaambia nini sasa washiriki wa mashindano mengine, lakini pia unakiambia nini chuo cha utumishi baada ya leo kupoteza?
Kiujumla tusipoteze matumaini, yani tuwepo na uhuru na ushindi pia, kwamba sisi ndio tutaongoza na michezo mingine, msikate tamaa. Hii ni michezo, ni fursa kwa wote, tunajenga afya. Yeah, asante.
Okay, sawa. Alikuwa ni kwa upande wa mchezaji, lakini pia tunaungana na kocha wa timu. Na mmepoteza, shida ilikuwa nini?
Shida ni kwamba bado tunajua TIA ni wazuri na isitoshe wana speed ile nzuri ya speed. Kwa najua upande wangu makosa niliona hapa tafanyia kazi next game nifanye jambo zuri zaidi.
Na penginepo unaona mchezo wa marejeano kama unavyozungumza kweli kufanya vizuri?
Ya, naamini.
Baada ya kuzungumza na upande wa utumishi hasa mchezo wa netiboli ikiwa ni mashindano ya Dream Intercollege 2024 ambao utumishi siku hii ya leo walikuwa wenyeji wa mchezo huu wakajikuta wakipoteza kwa kufungwa magoli 51-17, na sasa tunageukia wapinzani wao ambao ni TIA ambao siku hii ya leo wameweza kufanya makubwa kweli kweli, na hapa mbele yenu nipo na captain wa timu ya TIA tunaozungumza naye mawili matatu kutaka kufahamu mchezo huu kwao wamefunga magoli mengi kweli kweli, ulikuwa ni mchezo rahisi kiasi gani, na penginepo labda tutegemee kuona mwendelezo huu walioufanya leo kwenye michezo yote ama ni leo tu?
Mtegemee mwendelezo kama huu hapa. Game ilikuwa ngumu, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tumepata support kutoka kwa kocha wetu Sanyoka, tumefurahi sana.
Kipi ambacho kimewasaidia leo kufanya vizuri zaidi?
Ni consistency tulionayo tangia hata miaka miwili iliyopita, tumefika finali michezo yote miwili, miaka miwili mfululizo. Ndio hicho kimetusaidia na consistency na uimara zaidi katika mazoezi.
Imekuwa ni changamoto sana kwa TIA kuchukua ubingwa mwaka huu. Vipi ubingwa unapatikana TIA?
Ubingwa upo, tumejipanga ipasavyo. Ubingwa upo.
Unaona nafasi hiyo?
Ipo kabisa, naiona.
Timu mnayo kweli kweli ama ndio mmevizia tu leo?
Tunayo kikosi imara kabisa hiki hapa. Sio kwa tunavizia, mnatuona miaka yote. Tupo fresh, tupo ngangari.
Kwa hiyo unatuma salamu kwamba leo hamjabahatisha.
Hatujabahatisha kabisa, umeona game.
Lakini pia tunazungumza na kocha tuone yeye anazungumziaje mchezo wa leo, ikiwa ameshinda ni bahati mbaya ushindi huu ama walidhamiria kufanya makubwa zaidi. Dada, mambo?
Poa, Mzima.
Mzima? Hongereni kwa mchezo.
Asante.
Tuambie kiujumla mchezo huu mmeshinda magoli mengi. Wapi mliwazidi wapinzani wenu?
Tuliwazidi kila idara. Tuliwazidi kila idara. Sisi kauli mbinu yetu ni mazoezi na kuhakikisha mpira unaingia golini. Yaani mtu akishika mpira make sure ukiupoteza mpira unachukua mpira. Ukipoteza mpira tafuta mpira. Kwa hiyo mazoezi kama unavyoona timu yetu watu portable portable, hatutaki mafuta yawe mengi. Kwa hiyo ndio siri kubwa, mazoezi.
Msimu uliopita ulikuwa mchezaji.
Ndio.
Misimu mingi umekuwa ukicheza mashindano. Sasa hizi nakuona umekuwa kocha.
Ndio.
Tuseme kwamba umeshatambua namna ya kuyacheza mashindano haya na ndio maana mmefanya makubwa leo.
Sahihi kabisa. Uzoefu pia nao ni muhimu. Kwa sababu mimi nimefikia level ambayo naona naweza nikawasaidia wengine kufikia malengo, basi tunafanya hivyo, tunapeana madini, tunagawana madini.
Mna uhakika wa kufanya vizuri kwa msimu huu?
Zaidi ya 100%. Yaani kwa kweli hizi salamu ziwafikie timu nyingine, tunachukua ubingwa.
Bwana, ni kwa upande wa kocha wa timu ya TIA ya Kitamba kwamba anatuma salamu Hiki kichapo walichokifanya leo dhidi ya Utumishi ni kichapo kidogo tu, lakini timu zingine zijiandae. Niwatakie ufuatiliaji mwema Dream Media, niwatakie majukumu mema. Kwa heri.